Alright. Kwa majina anaitwa Fasadi Mohamed Salanga. Leo nakuletea tena utengenezaji wa sabuni ya maji ya lita 5. Sabuni ambayo ni mzito kabisa, Super Formula kutoka Sunrise, tunakuletea sabuni bora kabisa. Sasa ngoja niende kutambulisha malighafi zangu, vitu gani ambavyo tunaenda kuvitumia kwenye utengenezaji wa sabuni hii. Kitu cha kwanza katika sabuni ya maji utachukua sulfonic acid, ni hii hapa sulfonic yetu acid, hii ni nusu lita, tutaigawa kwa nusu, maana yake itakuwa robo lita. Kitu cha pili tutachukua SLES, hii hapa ni SLES, tutatumia katika utengenezaji wa sabuni yetu. Nitaenda kuelezea kazi ya SLES na kazi ya sulfonic acid. Pia kuna soda ash, hii ni soda ash ambayo itatumika katika utengenezaji wa sabuni yetu. Sasa ukitoka soda ash kuna CMC, hii hapa CMC ambayo pia itatumika katika utengenezaji wa sabuni yetu. Ukitoka CMC utakuwa na maji kama lita 5 hivi ambayo yatatumika pia katika utengenezaji wa sabuni yetu. Bila kusahau glycerin, hii ni glycerin yetu ambayo itatumika vile vile katika utengenezaji wa sabuni yetu. Ukitoka glycerin utakuwa na perfume, essential perfume ambayo itatumika pia katika utengenezaji wa sabuni yetu. Mimi leo nitatumia Rose 1 katika utengenezaji wa sabuni yetu. Pia kuna rangi, rangi hii ni ile rangi special kwa ajili ya sabuni, mimi natumia rangi ya blue. Ukitoka rangi hapa utakuwa na chumvi. Chumvi yetu ya mawe ni chumvi mzuri ambayo itatumika pia katika kutengeneza sabuni yetu ya lita 5. Usikose kusubscribe channel yetu ambayo inapatikana YouTube. Pia usikose kujiunga na darasa letu la WhatsApp ili kutengeneza sabuni mzito kama hii hapa ya mfano ilikuwa imeshatengenezwa. Tunaona sabuni inavyotembea hivi inavyokuwa mzito. Karibu sana Sunrise, endelea kujifunza. Sasa usikose kuangalia video ambayo inafuata katika utengenezaji wa sabuni hii. Usika nami sasa, ngoja nikwambie kazi ya bidhaa moja kwenda nyingine. Kazi ya sulfonic acid ni kutakatisha nguo, kazi ya SLES ni kufanya sabuni iwe na mapovu. Ukitoka SLES, kazi ya soda ash ni kuizuia sulfonic acid isichubue. Ukitoka soda ash, pia kazi ya CMC ni kuongeza uzito wa sabuni yako. Unaweza kutumia CMC au ukatumia Alka 2. Ukitoka hapo kazi ya glycerin ni kuleta ulaini wa sabuni yako. Ukitoka kazi ya glycerin, pia kutakuwa na kazi ya perfume kuweka sabuni yako iwe na rangi, iwe na harufu nzuri vile vile. Ukitoka hapo rangi ni kwa ajili ya kubadili muonekano wa sabuni yako. Karibu sana Sunrise, usisahau kuvaa gloves kama hizi hapa ili uweze kwenda kuangalia video inayofuata jinsi ya utengenezaji wa sabuni. Asante sana, usisahau kusubscribe ili uweze kupata notification mbalimbali za utengenezaji wa sabuni. Karibu sana, mimi ni mwalimu wako Fasadi Salanga. Asante, asante.
Niko kazi.
Loweka chumvi yetu pale kwenye maji yale kiasi pale tumechota maji kidogo, tunaloweka chumvi. Haya, koroga pale Tasha. Koroga chumvi mti wa. Tunakoroga chumvi yetu hivyo. Okay, tumeshaona hapa chumvi inakorogwa vizuri kabisa. Sulfonic acid unatia kwenye ndoo. Sabuni ambayo tunakwenda kuitengeneza leo ni ya lita 5. Unakadiria kiasi kwa sababu kumbuka hilo dumu ni la nusu lita. Kwa hiyo unakadiria tu kiasi hapo. Tukitoka sulfonic acid tunaweka SLES au ngaloli. Unaweka polepole, unaweka vizuri kabisa, ila hakikisha unaweka kiasi ambacho kinaendana na vipimo vyetu. Kama mtu utakuwa unahitaji zaidi kujua kiasi gani unaweka, unatufuata WhatsApp ili uweze kulipia kiasi kidogo, na usisahau kununua kitabu chetu hapo ambacho kinaitwa Sunrise Ujasiriamali ni Ajira, unalipa, ambacho utakilipia shilingi 7500 utapata soft copy. Ukishaweka sulfonic acid na SLES unakoroga kuelekea upande mmoja. Unakoroga polepole, unaelekea upande mmoja. Unakoroga vizuri kabisa. Hakikisha sulfonic acid na SLES inachanganyika kabisa, inakuwa na nyeupe kama hivyo tunavyoona hapo. Hapo ukisha kuwa nyeupe hivyo, unaweka soda ash na CMC. Unaweka soda ash, jaza kabisa hivyo vijiko. Unaweka soda ash vijiko vyako kadhaa hapo ya lita 5. Ukishaweka soda ash unaweka CMC. CMC au kama una CMC unaweka Alka 2. Yote ni kazi yake ni kuongeza uzito wa sabuni. Ukishaweka hivyo vitu, kumbuka jinsi ulivyoanza kukoroga, koroga kuelekea upande mmoja. Koroga vizuri kabisa kuelekea upande mmoja. Koroga hadi uhakikishe inatutumuka, yani inakuwa na inajijenga kwenye hali fulani kama ya upovu au inatuna fulani. Hapo ndo utakuwa mchanganyiko wako unachanganyika. Unakoroga kwa dakika 1 hadi 2. Ukishaweka soda ash na CMC unakoroga mpaka mkorogo wako unakuwa hivyo. Hapa unachota maji lita 5 unaweka. Tukumbuke kama kuna nusu lita hivi tumeshaiweka kwenye chumvi. Hapa unatia maji yako lita 5. Hii lita 1. Natia lita 1.
Hii lita ya pili, hii lita ya pili. Hakikisha maji yako yasizidi lita 5. Utakuwa sasa unachakachua sabuni. Hii lita ya tatu, hii lita ya nne. Kumbuke maji ya chumvi hapa tumekorogea nusu lita. Kwa hiyo tutakadiria nusu hapa, nusu lita kama haya tutatia. Ukishatia maji yako hapa unakoroga kuelekea upande mmoja kwa muda wa dakika 5. Unakoroga kuelekea upande mmoja kwa muda wa dakika 5. Leo niko ndani ya Tunduru katika mtaa mmoja wa Usilinda. Kwa hiyo kama wewe mtu unataka kujifunza utengenezaji wa sabuni ya maji Super Formula kabisa kutoka Sunrise, mimi ni mwalimu wako Fasadi Salanga kutoka Sunrise. Usikose kujiunga vitu vingine katika grupu letu la WhatsApp kujifunza utengenezaji wa shampoo ya aloe vera, utengenezaji wa sink cleaner, tiles cleaner na vitu kadha wa kadha. Utajifunza makapu ya plastiki ambayo kesho kutwa tunakuletea video yake. Utajifunza utengenezaji wa batiki na mikunjo mipya kabisa utajifunza. Kwa hiyo utalipia kiasi cha hela ambacho tutakiweka, alafu utajifunza vitu hivyo. Usisahau kusubscribe account yetu ya YouTube ili uweze kupata notifications zozote zile ambazo video ambazo tutakuwa tunaziweka kwenye hiyo account yetu. Asante sana ndugu mtazamaji, hapo tumeshaweka maji yetu, tumekoroga kwa muda fulani. Saizi sabuni yetu hapo imeshakamilika, tunaenda kwenye jinsi ya kuiunga sabuni yetu, vitu gani vinatumika katika kuunga sabuni yetu. Usika nasi, asante sana. Asante.
Tayari.
Okay, sasa tumeshaweka maji yetu, tumekoroga kwa dakika 5. Saizi tunaenda kuweka glycerin. Kazi ya glycerin tulishaelezea kwamba inafanya sabuni yako iwe laini ili isiweze kukuchubua. Tunaweka glycerin vijiko 3. Weka glycerin vijiko 3.
Tayari.
Unaweka glycerin kijiko cha pili, unatia kijiko cha tatu unaweka, halafu unaweka perfume. Maana hivi vitu unaweka kwa pamoja, glycerin, perfume na rangi. Unaenda kuchukua rangi ya perfume unaweka lau nusu kijiko hivi. Unafungua perfume yako vizuri, unatia nusu kijiko hivi, sio nyingi sana. Leo tunatumia rose, tosha. Tia perfume, funga hapo, unachukua rangi.
Karibu. Karibu sana.
Chukua rangi unaweka nusu robo, yani kijiko kidogo, usiweke nyingi sana, itaboa, itabaki kwenye nguo, utafua alafu nyingine itabaki. Kwa hiyo unaweka kiasi tu, unakadiria tu rangi yako kiasi tu fulani, na unaweza usitumie kijiko kwa vile kijiko kimeloa, unaweza kutumia kifuniko chake hicho hicho kwenye kuwekea hiyo rangi. Unakadiria tu kiasi fulani. Tunaona sabuni yetu sasa inaanza kunukia. Mimine kidogo hapo, kadiria tu kiasi tu kidogo. Wewe mrudishe.
Mrudishe mweke ndani huko.
Ukishaweka hivyo vitu vyote vitatu, unaanza kukoroga kuelekea upande mmoja.
Hivi unatoka hivi unaenda.
Umeshachanganya. Unakoroga kuelekea upande mmoja. Kama unahisi rangi yako haijatimia au haijatosha vizuri, unaweza ukaongeza rangi. Ila kwa mimi hiyo rangi ya leo inatosha kabisa.
Mweke huko kwa usimlete huko.
Hapo.
Hapo.
Unaweka chumvi kidogo kidogo. Mimi nimeshailoweka chumvi yangu, huku unakoroga kwa kupima uzito. Kwa hiyo ambaye anaweka chumvi pia ndio yeye anatumia kukoroga hiyo sabuni. Maana yeye ndo anausikilizia uzito ambao anauhitaji. Uzito wa sabuni husika hapa. Hapa ndo uzito una determine sabuni yako iweje. Tunaona inaanza kubadilika, inakuwa mzito kabisa sabuni.
Hii ndo sabuni ambayo sisi tunahitaji, na hii sabuni ambayo inatamba sana kwa jiji la Mtwara inaitwa Super Formula, ambayo inafundishwa na Mwalimu Mohamed Saranga, Fasadi Mohamed Saranga kutoka Chuo Kikuu cha Sauti Mtwara. Sasa hapa unakoroga, manake hapo tumekadiria chumvi yetu imetosha kabisa. Hii inayobaki usipate nayo shida. Hapa unakoroga angalau kwa dakika 5 hadi 10 hivi. Usisahau kusubscribe akaunti yetu ya YouTube channel. Mimi ni Fasadi Saranga kutoka Sunrise. Tunafundisha vitu vingi, utengenezaji wa shampoo, utengenezaji wa vitu mbalimbali, dawa za chooni, sumu za kuua kunguni na bidhaa kadha wa kadha, makapu ya plastiki, makapu ya shanga na vitu batiki za aina zote, tie and dye, printing na bleach. Okay, asante sana. Usisahau kusubscribe akaunti yetu. Ni mimi Fasadi Saranga, asante. Inatosha.